Chini ya mikono mwako Jehova. Ninakushukuru Baba, ninakuinua, maana hakuna aliye kama wewe. Usinyamaze kimya mbele za Bwana, usinyamaze kimya mbele za Bwana. Kuna yale yote ambayo amekutendea ni mengi. Ingekuwa ni kwa ajili ya akili zako, uweza wako, usingeweza kuyatimiza, lakini Jehova ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu kwako, amekutetea na kupigania. Usinyamaze kimya mbele za Bwana, nena jambo, nenda kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya wema wake. Nenda kumpa Bwana sifa ni kwa ajili ya matendo yake makuu. Zidi kulihimidi jina la Bwana ni kwa ajili ya utetezi ambao ameweza kukutetea. Kuna vita vilivyoinuliwa kwako juma zima, lakini Mungu akawa upande wako, akaweza kukutetea na kukupigania, akakuepusha na kila hatari zote. Wacha sasa ukaweza kumwambia Jehova ni asante kwa ajili ya utetezi aliyokutetea. Nenda kumwambia Jehova ni asante kwa ajili ya kukuepusha na kila hatari zote. Nenda kumwambia Jehova ni asante kwa ajili ya kukuponya na magonjwa ambayo yalikuwa yanakukandamiza. Kamwambia Jehova ni asante. Asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu. Wewe ni mwema Baba, hakuna aliye kama wewe. Unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili kupewa heshima kwa matendo yako makuu unayotutendea kila siku. Baba, umetukuka katika utukufu wako, umetukuka Yesu katika kiti chako cha enzi, umetukuka Jehova katika patakatifu pako Bwana, umetukuka Mfalme. Tazama, tuko chini ya miguu yako masaa na majira haya, hatuugusi utukufu wako Bwana. Heshima zote ni zako Yesu, uweza wote Baba ni wako. Tazama wanao tumekusanyika chini ya dari lako ili kwamba tukakupe heshima, tukakupe na shukurani, tukakupe na utukufu wote Baba, tukalihimidi jina lako ni kwa ajili ya matendo mema ambayo Mungu umetutendea katika juma hili Bwana. Tumefika siku hii ya leo ikiwa ni sabato yako Baba, ukatuagiza katika maandiko yako ya kwamba tukafanya kazi katika muda wa siku 6 na siku ya saba tukaitenge, maana ni siku yako Baba uliyoitenga kwa ajili ya kustarehe. Nasi Baba, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunajumuika na wewe Jehova, ili kwamba tukaweze kustarehe mbele zako, tukakuletea shukrani za moyo wetu ni kwa ajili ya matendo mema uliyotutendea. Baba, tunashuka chini ya miguu yako, tunauliza kila msamaha wote Baba, tunanyenyekea chini ya uwepo wako Bwana, tunauliza msamaha wa dhambi na makosa ambayo tumeyatenda mbele zako. Katusamehe Bwana, nenda katusamehe Jehova, katuondolee kila uovu, katuondolee kila uchafu, katuondolee kila mawaa yote Baba, ili kwamba Baba tunapoiendea ibada ya siku hii ya leo tukakubalika mbele zako. Ninakushukuru Mtakatifu, ninakuinua, maana hakuna aliye kama wewe. Tazama jamii hii Mfalme, tumeacha yote, tumekuja kwako, tunatarajia kutoka kwako. Wacha Baba ukatuumbie moyo mpya, mioyo safi itakayokubalika mbele zako siku ya leo. Na hata ibada hii Mfalme wa Israeli inapoendelea, Baba wacha ikawe manukato mbele zako, isiwe ni kelele, lakini Jehova kaikubali miguuni kwako. Jamii hii Baba ikapate kibali mbele zako siku ya leo. Kila atakayeomba maombi yake yakafike kwako, maana yatakuwa kama manukato mbele zako. Ninakushukuru ni kwa ajili ya mzee yule, ninakushukuru ni kwa ajili ya mama, ninakushukuru ni kwa ajili ya kijana na hata mtoto. Ukasema ya kwamba tukawaache watoto wadogo waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tazama jamii hii yote iko mikononi mwako, tunakuhitaji mchana wa leo. Anga ya mahali hapa Mfalme tunaiteka kwa uwezo na mamlaka yako, ya kwamba Baba itaenda kwa wazi ni kwa ajili ya wanao.
Wanapoziinua sifa zao, wanapoinua maombi yao, wanapopaza sauti zao kwako, zikafike kwako sawa sana mapenzi yako. Kusiwe na kizuizi cha aina yoyote. Wachawi wote na waganga waliojipanga usiku kucha ili kwamba wakaweze kuvuruga ibada ya siku hii ya leo, tukiwa tumewatambua, tunachukua uweza na mamlaka kutoka kwako, tunaharibu na kuangamiza wakashindwe katika jina la Yesu Kristo. Wakiwa chini ya bahari, chini ya mapango, miti mikubwa, Bwana, ninatuma moto wako nenda ukateketeze katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba, kila jambo litakalofanyika mahali hapa likafanyike kwa wema na kwa mapenzi yako, likatendeke mfalme wa Israeli kama jinsi ulivyoweza kukusudia, na sifa na heshima zitarudi mikononi mwako Bwana. Ninakushukuru Mungu ni kwa ajili ya kila mtumishi uliyemuweka siku hii ya leo, ya kwamba ataenda kusimama na kuhudumu. Baba, wacha enda Bwana ukazidi kumzingira na uweza wako. Kila mtumishi Baba ukampake na uweza wako, anaposimama Jehova ukaonekane wewe ukitenda, na sifa na heshima zikarudi mikononi mwako. Waimbaji wote wako mikononi mwako Baba, vyombo vyote viko mikononi mwako, wapiga vyombo mikononi mwako Jehova. Wacha jamii hii yote ikawe mikononi mwako Mfalme, tunaposhirikiana katika ibada ya siku hii ya leo Baba, sifa na heshima zikarudi mikononi mwako. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua, maana hakuna aliye kama wewe. Iwapo kuna wengine wakiwa bado wako njiani, nazidi kuwakabidhi mikononi mwako, kwa watetee, kwa wapiganie, kwa wafikishe mahali pa Jehova kwa amani. Tutakapounganika Mfalme, sifa na heshima zikarudi mikononi mwako. Tukuka Yesu, inuliwa, maana hakuna aliye kama wewe. Ninakupenda Jehova, maana ahadi zako unazifuatilizia na kuzitimiza. Mfalme wangu, nenda ukatimize ahadi yako uliyoinena ya kwamba tutakapokusanyika wawili watatu utakuwa katikati yetu. Tunakuhitaji masaa haya. Wacha Mungu ukakae katikati yetu, ukakae katika sifa, ukakae katika kila kipindi, Mfalme wa Israeli. Tutakapofika kilele cha ibada siku hii ya leo, ukiwa pamoja nasi, hatutaacha kulisifu na kuliinua jina lako, maana wewe ni mwema. Asante Mtakatifu, maana unastahili. Kila aliyeingia mahali pa Baba akiwa ni mgonjwa, ni mdhaifu wa aina yoyote, wacha Baba kupitia vipindi vyote, Mfalme wa Israeli, Mfalme wangu kaweze kuponya, kwa wafungue wote wakawa wazima, japo shuka katika ibada hii Mungu, wakashuke wakiwa wamejazwa na uzima wako, na sifa na heshima zitarudi mikononi mwako. Tukuka Mfalme, inuliwa, maana hakuna aliye kama wewe. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.